10 na dakika 9. Mheshimiwa Zitto Kabwe, karibu sana.
Asante sana.
Sijakuona siku nyingi kweli.
Na mimi pia sijakuona siku nyingi sana.
Hujabadilika lakini.
Niko hivyo kama wewe.
Karibu bwana.
Asante sana.
Mambo ni mengi, maswali ni mengi mno, kila mtu anataka kujua la kwake kutoka kwako. Lakini tuanze na kwanza nikuulize, tunaruhusiwa kuzungumza swala la tuhuma hizi za rushwa wazi hivi au kwa mujibu wa sheria na utaratibu hauruhusiwi kulizungumzia?
No, hapana. Katika hali ya kawaida ni kwamba sasa hivi Spika ameunda tume ambayo itafanya uchunguzi kuhusiana na tuhuma za kwamba wabunge walipewa rushwa, walihongwa, walipewa mlungula kwa ajili ya kutaka kuzuia bajeti ya Wizara ya Nishati na Madini. Sasa ni vizuri tupe nafasi tume ya timu ndogo ile ambayo imeundwa inaongozwa na Brigadier General Ngurizi ili waweze kufanya kazi yao kwa uhuru.
Na usiwe influenced.
Tukianza kuzungumza zungumza na nini itakuwa kama tunaingilia hivi kazi ya ile tume. Kwa ni vizuri tuiache tume iweze kufanya kazi yake, na mimi personally nina imani sana na tume ya Ngurizi na wajumbe wake wote, na naamini kabisa kwamba ukweli utaweza kufahamika, na ni jukumu sasa la wale wote ambao waliwatuhumu wabunge wenzao kwamba wamechukua rushwa au wamehongwa, waende kwenye tume na kupeleka ushahidi wao.
Wakatoa ushahidi.
Na madhara ya kutokuwa na ushahidi ni makubwa sana kwa mujibu wa sheria namba 3 ya kinga na madaraka ya bunge. Kwa hiyo inabidi wajipange kweli kweli kuweza kwenda kuthibitisha tuhuma zao.
Wamepewa siku ngapi au muda gani kamati hii?
Tumepewa timu ndogo ile imepewa siku 14, kwa ina maana kwamba kabla ya bunge hili kuisha watakuwa wametoa taarifa yao ya.
Siku 14. Lazima wameleta findings. Okay. Haya. Kuna mtu aliuliza katika maswali mengi sana kwamba kwani ili nafikiri unaweza kujibu, umewahi kupokea rushwa?
Hapana.
Kweli?
Katika jambo ambalo ninalichukia sana katika maisha yangu ni rushwa. Ni kitu ambacho, na ndio maana unapo tuhumiwa kwa rushwa, roho inakuwa inauma sana, kwa sababu katika maisha yangu yote, sio tu ya kisiasa, hata maisha yangu ya kawaida kabisa kabla sijawa mwanasiasa, katika kitu ambacho nakiona ni kibaya kuliko chochote kile katika mfumo mzima wa maisha ni hongo. Na pia mimi mwenyewe katika maisha yangu ya kisiasa nimetafsiriwa zaidi, nimekuwa defined kama anti-corruption crusader. Kwa hiyo si vizuri, na hasa kwa watu ambao wanasema tu na kurusha tuhuma tu kwa watu, wawe kama siku zote ninavyosema, wawe wanaweka akiba ya maneno yao wanayoyasema, wasije wakajikuta kwamba wanashindwa kwenye.
Sio kayameza.
Lakini muhimu ni kwamba sasa hivi tumejenga taifa ambalo tuhuma, uongo, uzushi, majungu, fitna ndio vitu ambavyo ndio order of the day, ndio tatizo kubwa tulilonalo kama nchi. Kwa hiyo hili ni swala la the, sijui kwa Kiswahili tunasemaje, fabric of the nation. Yani tumejijenga katika mazingira ambayo tunapenda sana mambo madogo madogo, mambo ya kuzungumza zungumza vitu bila uthibitisho, bila ushahidi, bila nini, na ndio vitu ambavyo vinavyosambaa zaidi. Kwa hiyo nadhani kuna haja tu ya kujiangalia kama taifa, na
Wamezoeshwa hivyo, tumezoeshwa hivyo, unajua tunapenda kusikia vitu kama hivyo. So unajua wewe mmoja wapo watu ambao umekuwa ukitoa sana taarifa au ukifunua mambo mbalimbali. Kwa hivi umetujenga hivyo, tunaposikia mambo kama haya tunayataka.
nimewajenga kusema vitu kwa ushahidi, Nimewajenga kusema vitu mkiwa na uthibitisho, nimewajenga kusema vitu mkiwa hamna nia mbaya, bila kuwa na
Malice.
yeah.
Sawa. Kwa mfano sasa tumemaliza na kweli ushahidi hauko upande wako. What happens?
Ushahidi haupo upande wake manake nini? Upande wangu manake nini? Sijakuelewa.
Yaani maana kweli watu wakatoa ushahidi, rushwa mpewa, majina yakatolewa, ulichukua wakati huu, wakati ule.
Kwanza hicho ni kitu ambacho hakiwezi kutokea kwa sababu sijawa involved katika, sababu siwezi ku hypothesize kitu ambacho hakipo, sababu hakipo.
Hypothetically, let's just assume imetokea hivyo. Okay.
Na Challenge anybody kuweza kwenda na kuthibitisha. Lakini ni muhimu kama nilivyosema kwamba hebu tumwache Mzee Ngurizi na timu yake wakae wafanye kazi, alafu watoe matokeo ya.
Sawa, agreed. Moving on. Unataka kugombea urais?
Nimesema mara kwa mara sana na leo ni kama nitakuwa narudia tu haya ambayo nimeshayazungumza siku zote za nyuma kwamba mimi urais nautaka.
Nice.
Na nachojaribu kukiweka wazi ni kwamba mimi siamini katika utamaduni wa nimeombwa, nimetumwa, sijui wazee wa nini wameni, hapana.
Omo. Umeoteshwa, unaota.
Moja ya sifa ya kiongozi ni kutaka ule uongozi, na naamini kabisa hivyo. Na jambo lingine ambalo nadhani ndio maana hoja ya urais imekuwa ikileta mijadala sana Tanzania ni kwamba tuna ule utamaduni wa kusema usiseme kwanza, ukisema mapema watakumaliza.
Na mimi nafikiri nimeshawahi kuona tweet yako, lakini mheshimiwa ukisema hutaki, kwamba wewe hapana, hautogombea.
Kwa hiyo hapana, mi ninachokisema ni kwamba sijasema nagombea lini. Sijasema kwamba ni lazima nigombee mwaka 2015. Sijasema kwamba nitagombea 2020, sijasema kwamba nitagombea 2025. Kitu ambacho nimekisema kwa uwazi kabisa ni kwamba nina ambition hiyo.
Lakini urais unautaka.
Ningependa siku moja niweze kuwa kwenye nafasi ya juu zaidi ya nchi yangu, niweze kuchangia kuiendeleza nchi yangu, na naamini kabisa kwamba nina uwezo wa kufanya hivyo, na kama nilivyosema bungeni juzi kwamba nina uzalendo na uadilifu wa kutosha wa kunifanya kuwa amiri jeshi mkuu, na naamini naweza.
Nice. Sasa labda tusaidie sisi ambao na wengine ambao hawafahamu. Umri wa kugombea urais ni miaka mingapi?
Kwa mujibu wa katiba ya sasa, ili uwe mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni lazima uwe umetimiza umri wa miaka 40.
Kwa mujibu wa katiba, yeah. Miaka 40.
Naam.
Una umri gani sasa?
36.
Unless kwa hiyo kwa mfano kwa katiba mpya maana tu kwenye mchakato wa kuirekebisha, sio? Je, kipengele hiko kinataka kubadilishwa pia?
Tunaandika katiba mpya.
So anything is possible.
Tunaandika katiba mpya, kwa lolote linaweza likawa, lakini jambo la msingi ambalo lazima Watanzania walifahamu ni kwamba nchi zote zinazotuzunguka kiwango cha chini cha mtu au kiwango cha kuanzia cha mtu kugombea urais ni miaka 35. Kenya ni miaka 35, Uganda miaka 35, Rwanda miaka 35, Burundi miaka 35, Malawi miaka 35, Zambia miaka 35, Msumbiji miaka 35. Ukienda far South Africa miaka 35, ukienda mbali zaidi Marekani miaka 35. Kwa hiyo sijui sisi tulikuwa na justification gani ya miaka 40, lakini kuna vitu viwili ambavyo ningependa kuvisema.
Miaka 40.
Cha kwanza, katiba isibadilishwe ili Zitto agombee urais, na katiba isizuiwe kubadilishwa ili kumzuia Zitto kugombea urais.
Ili Zitto asigombee urais. Okay.
This is very very important na watu wajue. Katiba inafuatwa matakwa ya jamii. Kama matakwa ya jamii yanataka kwamba tupunguze umri wa urais, tupunguze umri wa urais. Lakini kama matakwa ya jamii yanasema kwamba hapana, tubakie na miaka 40, kutoa busara zaidi, ibaki hivyo hivyo, na wala hatupaswi kulazimisha.
Ibaki hivyo. Sasa kwa mfano katiba ikaenda, mabadiliko yakapita, 35 umri ukawa 2015. Would you be interested?
Kwanza nimeshasema kwamba nina ambition ya kugombea urais. Hili ni jambo ambalo silifichi na naomba kila mtu alijue.
Kwa wazi kabisa.
Anayependa kulisikia au hapendi kulisikia ajue kwamba nina ambition hiyo ya kutaka kuwa rais wa nchi yangu.
Ndio.
Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, hata niwe nataka namna gani kuwa rais, ni lazima nifuate taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria, ikiwemo kupitishwa na chama cha siasa ambacho mimi ni mwanachama. Kwa hiyo naweza kuwa mimi na ambition zangu, nataka kuwa rais, lakini nisikubaliwe na chama changu kupeperusha bendera hiyo. Chama changu kikawa kuna mwanachama mwingine ambao kinaona kwamba huyu anaweza akawa rais bora zaidi kuliko Zitto. Kwa hiyo ni lazima mimi nimuunge mkono yule mtu ambaye atakayepitishwa na chama changu. Yeah. Kwa hiyo hili naomba liwe wazi kabisa kwamba pamoja na nia yangu ya kutaka kuwa kiongozi wa nchi yangu, lakini lazima nipate baraka za chama changu ili niweze kukiongoza chama changu kwenda kwenye
Usipopata baraka kwa mwaka 2015,
tamuunga mkono mgombea atakayepitishwa na chama changu.
maybe sio kwamba sijui utatoka utaenda sijui wapi.
No, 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 hapana. Sasa hii itakuwa haina maana kwamba wenzako wamekukatalia afu unahama unakimbia. Sasa wewe utakuwa, huo ni uchu wa madaraka huo.
Una.
Huo sio uongozi hata kidogo. Yeah.
Na sijui kama umeshaanza japo kichini chini kutazama hali ilivyo ndani ya chama. Kwa mfano ukisema unataka kuomba.
Hapana, uzuri ni kwamba sasa hivi chama chetu bado hakijatangaza.
Yeah, but my question is unavyokuwa unaongea na wenzio wa ndani ya chama.
Siwezi kufanya hivyo kwa sababu taratibu bado hazijatangazwa. Huwezi kuanza mpira kabla refa hajapiga filimbi, eh?
Kwa hivyo sasa si hutaki kujua kama watu watakuunga mkono au wakuunge mkono ili kupunguza shock.
Hapana, huna sababu, kwa sababu huwezi kuwa na shock kama unataka kuwa kiongozi, wenzako wakakupa hupati shock ya furaha, na wakikunyima hupaswi kupata shock ya hasira kukataliwa. Muhimu ni kwamba lazima ucheze ndani ya mazingira ya kisheria ambayo yamewekwa, ambayo ni chama.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kuanza sasa hivi nikaanza kuzungumza na watu, chama hakijatangaza. Chama mpaka sasa chama chetu hakina mgombea urais. Taratibu za kugombea urais ndani ya chama hazijatangazwa bado. Kwa hiyo zitakapokuwa zimetangazwa, hapo ndio wagombea, na sitakuwa peke yangu, kutakuwa kuna wengine pia wataenda kwa wanachama, na tutaenda kwa mujibu wa taratibu ambazo zimewekwa na chama ili kuweza
Okay. Yeah. Lini chama kitafungua?
tutatangaza.
Okay. Lini lakini, when do you think?
Tutatangaza.
Mwaka?
Tutatangaza.
Okay. Kama ni kwanza unajiunga, hii ni Magic FM na naomba sasa ni washukuru rasmi wale ambao wametuma maswali yao kupitia mtandao wa Twitter pamoja na Jamii Forums, kwa sababu nitaanza kuingia kwenye baadhi ya maswali. Wa kwanza ni Kompanero, asante. Mtazamo, shukran. Sanjo, asante. Maxence Melo, Informa Kisimani, ni mimi, Molemo, Kidogo Chetu, Taser, au Taysir, Mani, Zema Kopolo, Mama Mia, Sembuli, Mshikachuma, Chibolie, Rutasholwa, Pembe, RR, Bitabo. Asanteni sana. Haya, kwa kuna maswali mengi. Swali la kwanza ambalo nimelishika kichwani mwangu mheshimiwa ilikuwa ni kwamba sasa hivi chama chako kiko kwenye kampeni na team iko South, is it?
Hapana.
Ngoja nikimbilie swali.
Tunaenda Morogoro sasa.
Sasa inasemekana wewe uko hapa eti kama vile unafanya vitu vyako mwenyewe, uendi na chama. Kwa hiyo anauliza vipi hiyo?
Tuko kwenye operation. Tunaanza operation ya chama kwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Iringa na mkoa wa Dodoma. Na leo ilikuwa tufanye mikutano yetu Morogoro, imeahirishwa kwa sababu tumepata matatizo na jeshi la polisi, kwa sababu wamekataa kutoa ulinzi kwenye mikutano, na chama kiko kinashughulikia suala hili mpaka litakapokuwa limekamilika. Lakini timu nzima ya wabunge wa chama na viongozi wa chama tutaendelea na mikutano. Na kwamba niko hapa kwanza, leo hamna mkutano, hilo la kwanza. Lakini pili, hata kama kungekuwa kuna mkutano, kuna mgawanyo. Tayari nilikuwa nimesha weka miadi ya kwamba nitatokea kwenye Makutano Show ya kwanza kabisa, na kiongozi moja moja sifa ya kiongozi ni kutimiza ahadi, you know.
Na tungekumai
Kwa hivyo lazima nitokee, maana na nyinyi pia ni wapiga kura
Ila ungeliaje?
Ungeua watu, ungeua watu.
nyinyi.
Yaani watu wangekufa.
Kisema na urais simpati.
Yana urais hapana tena.
Sawa sawa. Shukrani kwa hilo. Swali lingine linatoka kwa Mama Mia. Yeye anauliza nini msimamo wa chama kuhusu mafao ya wafanyakazi wanaojitoa, na Chadema kilichukua au kinachukua hatua gani nje ya bunge kuwatetea wafanyakazi kwa hili? Alafu anaongeza wazo, nahisi iko haja kwa Chadema kuwa na msemaji wa chama ili msimamo na kauli muhimu za chama zitolewe kama kauli rasmi ya chama, tofauti na sasa ambapo mara nyingi chama hulazimika ama kumtetea mtu anapobanwa na kumkana pale anapotoa kauli kinyume na msimamo wa chama.
Kwanza tunaye msemaji wa chama. Msemaji wa chama ni katibu mwenezi, ni mkurugenzi wa uenezi wa habari na uenezi wa chama ambaye sasa hivi ni mbunge wa jimbo la Ubungo, Mheshimiwa John Mnyika. Kwa hiyo ndugu Mnyika ndo msemaji wetu wa chama. Kwa mnaposikia kauli ambazo zinatoka kama sio za kama mbunge, zitatoka kama za chama.
All right. Okay.
Kwa upande wa msemaji. Lakini swala la mafao tumelishalishughulikia, na tulizungumza na kamati ya uongozi ya bunge kwa ajili ya Jambo hili tunalishughulikia namna gani, na kama mmefuatilia kwa vyombo vya habari jana, mbunge wa Ubungo ndugu John Mnyika amepeleka mswada binafsi bungeni kwa ajili ya kufanya mabadiliko katika sheria ile. Ni muhimu na nadhani ni vizuri niseme kwamba sheria ile ilipitishwa na bunge mwezi Aprili na yale marekebisho kufanyika, na kwa kweli hatukuwa makini kuona kipengele kile cha withdraw benefits kuondolewa, na wote tulishangazwa mara baada ya SSRA kutoa taarifa, na mimi binafsi niliwasiliana na mkurugenzi mkuu wa SSRA kwa ajili ya kupata ufafanuzi na kunifahamisha kwamba mheshimiwa mbunge, mlipitisha jambo hili bungeni. Kwa upande mmoja ni tuombe radhi wafanyakazi wote wa Tanzania kwamba bunge kama bunge halikupata muda na halikuwa na umakini wa kujadili kipengele kile, kwa sababu ni provision moja tu katika mabadiliko makubwa ambayo tulikuwa tumeyafanya kwenye sheria. Lakini pili ni watoe hofu kwamba ni jambo ambalo tunalifanyia kazi, tunalishughulikia na kuna na fursa nyingi za kuweza kulimaliza. Kwanza ni kutokana na mswada binafsi ambao ndugu Mnyika ameupeleka bungeni na kuomba hati ya dharura, na hati ya dharura inasainiwa na rais. Lakini pili, mwishoni kabisa mwa bunge tuna sheria ya fedha, finance bill, ambayo inatakiwa tuipitishe, na hicho ni kipindi ambacho tunaweza tukafanya marekebisho kipengele kile, kwa sababu ni kiasi cha kukiondoa tu katika sheria mpya ile ya mifuko.
Lakini si ni lazima mkubaliane wote?
Lazima bunge zima likubali. Kwa hiyo hili sio swala la chama kimoja, hili ni swala la wabunge wote bila kujali vyama vyetu. Kwa hiyo tutazungumza kwenye kamati ya fedha ya bunge, na mimi nikiwa kama waziri kivuli wa fedha nitamshawishi waziri wa fedha akubali kwamba katika finance bill ambayo tunaipeleka mwezi huu actually mwishoni kabisa wa bunge kuanzia tarehe 15 tutakapopeleka finance bill pili, pia tufanye marekebisho ya kipengele hicho cha sheria. Kwa ni jambo ambalo linawezekana, na ningewaomba wafanyakazi kwa kweli waondoe hofu kabisa.
Na
Ni jambo ambalo tumeliona wabunge, tumelijadili kwenye kamati ya uongozi ya bunge chini ya spika wa bunge Mama Anna Makinda, na sote tumekubaliana kwamba kuna tatizo, kuna changamoto na ni lazima tuitatue na tutaitatua tu.
although it makes one wonder ni vingapi mnavipitisha kwa staili ya kuoverlook au kutokuwa makini, but that's besides the point. Nilikuwa nataka kuuliza.
No, uko sahihi, uko sahihi kabisa. Uko sahihi. Kuna vitu vingi sana ambavyo hata sisi wenyewe huwa tunagundua baadhi ya vitu ambavyo tunavipitisha wakati mwingine kabla hata hatujavipitisha. Mtakumbuka serikali ilipiga marufuku, kwa mujibu wa sheria tulikataza utafutaji wa madini kwenye hifadhi za taifa na kwenye mapori ya akiba, lakini serikali ilikuwa imeleta mswada mwaka 2009 kupitia kitu kinachoitwa miscellaneous amendments kwa ajili ya kuruhusu utafutaji wa madini na mafuta katika hifadhi za taifa. Lakini wabunge tuliona na tukakataa na ikaondolewa kile kipengele. Kwa lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinapita tu, na nikiri kwamba maana kutokukiri ni udhaifu. Lazima tukiri kwamba kuna tatizo lilitokea.
Pale ambapo ina yeah.
Kuna tatizo lilitokea.
Sasa kwa mfano muda haujatosha au sababu yoyote ile, hii hoja binafsi, mswada binafsi usipewe nafasi kwenye bunge hili.
Ndio maana nimekuambia kwamba kuna fursa mbili actually. Kuna hiyo lakini pili kuna fursa ya kupitia finance bill. Kwa sababu kwenye finance bill ndio tunafanya marekebisho ya vitu vingi sana. Na ninaamini kabisa kwamba kutokana na mazungumzo tuliyofanya kwenye kamati ya uongozi ya bunge, ambapo wenyeviti wa kamati zote za bunge walikuwepo, akiwemo mwenyekiti wa kamati anayehusika na mambo ya wafanyakazi ndugu dada Jenista Mhagama, naamini kabisa kwamba tutafanya marekebisho katika kipengele hicho cha sheria
Kwa hivi chances za asilimia 98 mtaizungu.
99.9.
Awesome. Sawa. Okay, 10:29.